Ndio maana nilikasirika sana kuona watu wanadhihaki ujio wa Rio Ferdinand. Nilikuwa kama mbogo hivi pale studio. Mimi nimehudhuria AFCON nyingi, nimehudhuria World Cup, nimekwenda mashindano makubwa. Kila mahali matangazo yanakuja ya kuhamasisha watu wanunue ticket. Leo hamwezi kujua ticket za fainali ya kesho PSG na Arsenal zimeisha wiki 3 nyuma. Sio kwamba watu walienda kununua, kuna watu walipromote hiyo kazi, na ndio kazi nilikuwa kufanya, ni promotion. Msikate tamaa, timu ikifungwa, kwa sababu hatuwezi kushinda milele, hatuwezi. Lakini sisi sio kisiwa kwamba tutakuwa tunafungwa tu. Sasa it's our time kuprove kwamba tuna talents, tumewekeza hela, kuna hela nyingi imewekwa. Unajua mimi nimekaa kwenye mpira muda mrefu, mimi sijawahi kuona ndege ya serikali inachukua klabu ya mpira inapeleka, inachukua timu ya taifa. Ndege ya serikali, rais anaidhinisha. Haijawahi, hajafanya rais yoyote. Kuna investment, passion ipo kutoka kwa head of state. Kuitwa Ikulu sasa hivi ni kitu cha kawaida tu. Mpaka siku moja nimeona Mkenge Ikulu na Musuni, naye kavamia shughuli ya timu ya taifa, kaja kula ubwabwa wa Ikulu. Maana yake ni kwamba kuna passion, kuna political will ya rais kwenye jambo hili. Hala tumuunge mkono, tumuunge mkono. Angalia maviwanja yanayojengwa. Unajua gharama ya kuandaa AFCON? Unajua gharama ya kuandaa AFCON? Bila political will ya head of state tungeandaa? Sio kitu cha mchezo, sio kitu cha mchezo. Alafu wenzetu, waandaaji wenzetu, miji yao ni mmoja tu, Nairobi na Kampala. Sisi tuna Arusha, tuna Zanzibar, tuna Dar es Salaam. Wenzetu wanaandaa Nairobi na Kampala, sisi tuna Arusha, tuna Zanzibar, tuna Dar es Salaam. Pato litakaloingia kutoka watu watakaojazana hapa Dar es Salaam, Rotana hii itakuwa, ukiwauliza hapa management waweza kuambia ishachukuliwa hii na timu za taifa. Waulizeni hawa, watakwambia ishachukuliwa. Nenda hizo hoteli nyingine kubwa. Dar es Salaam tuna bahati, niliwaambia wenzangu juzi kwenye baraza madiwani, tuna 5 star hotel hazipungui 5 hapa. Tuna ukumbi wa kimataifa mkubwa wa mikutano, tunaweza tukafanya conference tourism wakati wa AFCON. CAF wakafanya mikutano yao hapa mikubwa, FIFA wakafanya hapa, tukaalika makampuni makubwa ama mataasisi makubwa, WTO na nini na nini. Tourism sio it's all about kutembelea mbuga za wanyama tu. Kuna sports tourism, kuna conference tourism. Tunatumia hii AFCON kutangaza nchi. Ndio maana nilikasirika sana kuona watu wanadhihaki ujio wa Rio Ferdinand. Nilikuwa kama mbogo hivi pale studio. Rio Ferdinand ni kitu kingine. Top, top, top defender. Most expensive defender in the world. Alikuwa. Leo wewe unakaa Mswahili unamdhihaki. Akasema hapana, hapana, hapana. Yule tendo la kuja tu hapa, kuna watu watamuulizia mastaa wenzie, bwana Tanzania ikoje? Ataelezea vivutio tulivyo navyo, ataelezea fursa tulizonazo, atataja Tanzania kwa mema. Lakini yule ana connection kuchukua watoto hapa wenye talents kuwapeleka kwenye maakademi makubwa ni rahisi. Sasa wanapokuja hawa tuungane, tusimwangalie hii kafanya Makonda, atuangalie kafanya kwa niaba ya nini. Hajafanya kwa niaba ya familia yake, kafanya kwa niaba ya nchi. Didier Drogba, na bado wengine watakuja tu. Mnavyomjua Mheshimiwa Makonda, kuna siku Ronaldo kweli atatua. Na mimi ndio siku hiyo ndio nitakapoenda. Sinafungaga viatu vya miguu watu. Sasa siku hiyo nalamba. We Ronaldo aje hapa? We utanitaka muhali siku hiyo. Haya, swali lingine.
Mheshimiwa, majina naitwa Craig Jonas Balama maarufu kama Balama Tanzania.
Wako live hapo.
By the way, hongera sana kwa hiyo kitu ambapo umepewa,
Shughuli imepata mwenyewe.
Kwenye swali, twende kwenye swali.
lakini pia Waswahili husema kwamba mshika mawili moja humponyoka. Una vitengo vingi sana, watu wakajaji kwamba hudhani kwamba kuna uwezekano ukaangusha kimoja kwa hivi vitu ambavyo vingi umeshika. Na je, Ikitokea nafasi nyingine utaipokea? Kuna watu ambao wako jobless mtaani wanalalamika, most of them hawana kazi, lakini wanazidi kupokea vitengo tu.
Ewa na wao airport, ngoja nimalizie hapo. Sasa iko hivi. Mimi sijiteua kwanza. Kama nilivyowaambia nilipigiwa simu. Lakini nafasi nyingine mimi niligombea udiwani. Haki ya Mtanzania kuchagua na kuchaguliwa. Bahati mbaya watu wanatumia sana haki ya kuchaguliwa tu. Ya haki ya kuchagua, lakini hawataki kuchaguliwa. Mimi nilijitokeza nikaomba. Wenzangu kwenye halmashauri ya jiji wakataka niwe mwenyekiti wa kamati ya mipango miji na mazingira ya jiji la Dar es Salaam. Diamond akaniomba, njoo bwana tu, wakati na kuja New Wasafi, njoo shirikiana ndugu zako kwenye jana na leo tu. Na Diamond najua mimi na yeye ni blood, sio wa jana wala wa leo. Siwezi kumkatalia rafiki yangu. Lakini namiliki Manara TV. Lakini watu wengi hawajui mimi nalima sana, unajua hao wachache rafiki zangu kina Mkenge. Hiyo ndo kazi mama inanipatia kipato cha kuendesha maisha yangu. Mimi mkulima, sio mkulima mdogo mdogo, mkulima hasa. Nalima. Ukiniona nimeenda siku kutembea wapi nini, tikiti ile. Sasa watu wengi, vijana wengi wa Kitanzania akishaajiriwa, wewe unafanya kazi wapi?
Mimi ni Mega Media Tanzania.
Basi inatosha. Wengi wako mko hivi. Mkenge iko wapi? Basi inatosha. Hamjishughulishi na kujipatia kipato. Wenzetu nchi zilizoendelea, mtu anatoka kazi anafanya Vodacom, baadaye anakwenda benki, baadaye anakwenda kubeba mataka, baadaye anakwenda kubeba maboksi. Ndio mimi nimeamua kufanya hivyo. Mimi naitafutia riziki ya halali. Sasa ni bora niwe na kazi tano za halali au shughuli tano za halali kuliko kuwa na shughuli moja ya ujambazi. Sasa swala la kwamba vijana walalamika, sasa unajua Mungu wakati mwingine ndugu zangu bwana wanasema mpaka kombolela. Sasa tutafanyaje? Wenzio wanakuona unafaa kwenye jambo fulani, nafasi unayo, mpaka kombolela imetajwa. Nimeona kuna mtu kaorodhesha kazi zangu zote, akaandika na mabalozi ya makampuni kibao. Sasa sio mimi ninaoamua riziki, ni Mungu anaamua. Wenzio wanakuona unastahili katika hili. Niwaombe tu vijana kwa hili swali lake, tusiridhike, pata kazi. Nilimsikia siku moja waziri wangu Mwana FA alisema vizuri sana, hamkuelewa tu. Alisema wakati anafanya kazi kwenye benki fulani, mabosi wake hawakuwa wanajua kama msanii. Siku moja bosi wake akasikia kwenye redio nyimbo, akamwita, bwana wewe, kumbe wewe ni msanii. Nafikia kwenye benki na mambo yake na principles zake. Mwana FA kaja kibarua kishautaka, akaambia hii nichokifanya ndio ninachokitaka, na kama una kazi nyingine unaweza kuifanya ili mradi isiharibu kazi yako, fanya. Mimi pale kwenye udiwani every single day lazima ende Kariakoo nijue kitu gani kinaendelea. Kwenye full council ya jiji sijawahi kukosa kikao hata kimoja, na wa kwanza mimi. Tafuta mkurugenzi atakwambia mtu anayeongoza kwa kuwahi kwenye vikao, atakwambia Haji. Wasafi toka nimeanza sijawahi kuchelewa hata siku moja. Manara TV, yani mimi kila kitu ukiona nimekubali kazi, ujue nishajigawanya. Kama una kazi nyingine unadhani Haji anastahili nipe, sikatai. Wala sioni haya, ili mradi riski iende kinywani, sawa? Haya, swala la mwisho jamani, nataka kuwa airport.
Kia imetosha.
Nadhani imetosha.